Pamoja na faida kubwa tunayoipata kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini, zipo changamoto za uhifadhi wa mazingira hasa katika wachimbaji wadogo kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na hifadhi za misitu. Mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni katika eneo la Mgusu, Nyarugusu na Rwamgasa wilayani Geita. Hii ni matokeo ya kutofauti taratibu za utunzaji wa mazingira hasa kwa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa umeshatoa maelekezo ya wachimbaji wadogo wote wanaofanya shughuli za mazingira wawe na mpango wa matumizi bora, mpango wa mazingira pamoja na mpango wa hifadhi za mazingira katika sehemu zao za kazi ili kuhifadhi mazingira na kutofanya shughuli za uchimbaji maeneo ya vyanzo vya maji mita 60. Mfano wa chanzo cha maji ambacho kimeathiriwa na kutozingatia eneo hili ni Mabubi uliopo katika eneo la mtaa wa Mgusu na Machinjioni wilaya ya Geita.
Uharibifu wa mazingira umekuwa ukifanyika na wachimbaji wetu wadogo wa madini kutokana na teknolojia ambayo wanatumia ya uchimbaji madini. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa madini, Wizara ya Madini, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba hao wachimbaji wa madini wanapata teknolojia mbadala ya kuhakikisha kwamba ile miti wanaotumia katika uchimbaji wa madini wanapunguza, na hivyo waweze kutumia teknolojia mbadala ya kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira katika sekta hii ya madini hasa kwa wachimbaji wadogo unadhibitiwa.
Sisi kwenye mashindano tunashinda kwa sababu kwanza mazingira yenyewe yanavyoonekana ni mazuri. Na kitu kingine ambacho kinatusaidia tushinde, tulishatoka kwenye mfumo wa kutumia kuni. Kwa hiyo tunatumia gesi. Niombe Mheshimiwa mgeni rasmi na jopo lako, kama utapenda kuona, tumefunga tenki kubwa sana la gesi ambao tunapika kwa kutumia gesi. Kwa maana hiyo hata mpishi anakuja amevaa suti. Hakuna mahali popote, hakuna popote anapochafuka. Kwa hiyo wanapika kwa gesi bila moshi. Tumezoea wapishi wengi unakuta wanalialia na nini, lakini hawa wanapika kwa wakati na watoto wanakula chakula kwa wakati.
Katika hili zoezi la kuhakikisha kwamba Geita inakuwa na mazingira mazuri, tumeshirikiana na idara ya misitu ya serikali kwa kuhakikisha kwamba msitu wa Geita tunaulinda kwa kuweka kabisa vijana, nafikiri wako vijana kama 46 kama sikosei, wakiamka asubuhi, wakishinda mchana na wakilala usiku, wanaulinda ule msitu kwa kwenda kabisa kukamata wachoma mikaa, kuondoa yale majaruba sio wanaitwa nini ya mikaa, matanuru ya mikaa, na kuwafikisha serikalini ili wachukuliwe hatua, lakini kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa pia tunauongeza ili tupanue, badala ya watu 46 tuwaongezeke. Tutatafuta magari kama yatapatikana, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TFS ili tufanye kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Badala ya msitu tu unaozunguka GGM kuwa mkubwa, uwe ni eneo lote la msitu. Kama mnavyofahamu, asilimia 71 ya GGM iko ndani ya msitu. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunalifanya. Lakini kitu kingine ambacho kwa kushirikiana na serikali na baraza la madiwani tutaendelea kukifanya ni kuhakikisha kwamba kwenye mpango wetu wa CSR wa kila mwaka tunaweka sehemu ya asilimia kwa ajili ya mazingira. Na mmeshaanza kuona kwamba kwa mfano yale magari ya kutoa taka yamenunuliwa kwa mpango huo wa CSR.